Wimbi zinazounguruma kutoka mji wa Kizimkazi. Mwenge Online TV tumefika hapa baada ya kusikia tukio kubwa ambalo limetokea la kuzama kwa FAIBA siku hii ya leo. Tumeona tukufikishie na wewe mtazamaji wa Mwenge Online TV. Taarifa ambayo iko hapa ni uzamaji wa chombo ambacho huwa kinatumika sana kwa ajili ya kusafirishia watu mbalimbali wanaokuja katika mji huu kwa ajili ya kuangalia mandhari ya bahari na kudiving na vitu vingine. Mwenge Online TV tumsikilize kati ya mmoja ambaye ameshuhudia ama kuona kile ambacho kimeendelea katika eneo hili la bahari. Ana machache ya kuelezea.
Mimi jina langu Hakimu Abdalla Mzee, nakaa Kizimkazi Mkunguni. Mimi natokea Doria hivi sasa hivi Dimbani. Baada ya kufika nyumbani tu hata nguo sijabadilisha, nikapigwa simu kuna maafa yametokea na mjumbe mwenzangu. Kwa hivyo mimi nikafanya haraka haraka nikaja zangu pwani. Kufika pwani nikasikia hilo tukio, nikafuata, nikachukua boti, tukaenda kwenye tukio. Bahati nzuri au mbaya, tunakwenda, kuna wenzetu, kuna wenzangu washanitangulia, wakachukua wale majeruhi wote pamoja na maiti wakaja zao. Sisi tukachukua boti tukarudi na boti yetu baada ya kushakuzama. Kwanza chanzo cha ajali naweza nikasema kwanza nahodha naye mzembe. Hilo lazima niseme, nahodha mzembe. Wameteremka na wimbi hao, boti ikakubali. Bahari kwa hali ya kawaida, sio chafu sana. Kwa ufupi mimi sikujua watu wangapi, lakini taarifa ninosikia sikia kama watu kama hivi sita sijui hata. Kwa sababu mpaka sasa hivi waliokufa naweza nikasema wawili. Mmoja yuko hospitali, mmoja mpaka sasa hivi mtoto hajaonekana. Alafu na wale kule kama watu wanne. Ninachokihusia mimi, unapokwenda kule kwanza uchukue life jacket, alafu ujulikane na watu wangapi wanakwenda dolphin, na kwanza uwe na leseni maalumu ya kuendeshea chombo. Kwa sababu tuseme mfano kama unakwenda kule huna leseni, sasa utakuwa bado hujatimia. Na tunaambiwa siku zote unapoingia botini tu ukaa huna leseni usiingie chomboni, lakini watu watakuwa wanajificha ficha, kila mmoja akatafute riski. Vile ndo matokeo yake yanatokea kama hayo.
Tumejipanga kukufikishia habari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.